Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kutuchagua. Karibu sana, tuendelee kuangalia yaliyojiri sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna mengi ambayo tunayagusia hii leo, lakini kwa sasa tuangalie yaliyoandikwa kwenye magazeti mbalimbali, au sio?
Naam, na katika magazeti mbalimbali tarehe ya leo Januari 3, nini ambacho kimeandikwa tukujuze hapa. Na tuanze na gazeti hili la Mwananchi. Kubwa, Heche na polisi jino kwa jino, adai matukio ya utekaji raia yamerudi kwa kasi, wasiojulikana watajwa, wafanyabiashara ndugu wawili watoweka, Rais Samia aombwa kuunda tume kuchunguza. Ndio taarifa kubwa hapo katika gazeti hili la Mwananchi. Na hapa amenukuliwa John Heche akisema kuna watu zaidi ya 7 wameuawa na tumeshiriki kuwazika, na leo nimekuja polisi kuhojiwa kuhusu taarifa nilizoandika kwenye mtandao juu ya kupotea kwa Charles Wetinyi. Ndio kile ambacho amenukuliwa akieleza hapo. Lakini moja kati ya taarifa pia ya kutekwa kwa watu hao tumeona katika habari zetu.
Wawili Singida.
Hiyo ikiwa ni taarifa kubwa, zipo taarifa nyingine ikiwemo aliyedaiwa kuua mpenzi wake kwa kisu mara 25 afariki. Ni taarifa pia ambayo imethibitishwa na jeshi la polisi kama ambavyo walieleza, na tukio hilo likiwa limetokea kule Rombo.
Nilizungumza Misime hapo jana nadhani, akasema kwamba wakati anatiwa nguvuni kuna dawa ambayo alikuwa amekunywa ambayo baadaye ilimsababishia kifo chake. Kwa hivyo huenda naye Mwamba pia alikuwa ashajiandaa, anajua nini kinaenda kutokea, kwa sababu alikamatwa karibu na mpaka wa nchi jirani. Yeah.
Kwa upande wa swala la sukari, serikali yatia mguu kwenye uhaba wa sukari shilingi 50,000. Hiyo ni tani 50,000 ni tani ambazo serikali imetoa vibali ziingizwe kutoka nje ya nchi na wazalishaji wa bidhaa hiyo waliopo hapa nchini, kwa sababu kumekuwa na upungufu katika uzalishaji huo kama ambavyo imeelezwa, majira ya mvua kusababisha hivyo ikiwa ni moja kati ya sababu, lakini kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa sio waaminifu wamekuwa wakiongeza gharama hasa kwenye bidhaa hiyo ya sukari.
Na nimeona na mmoja kati ya viongozi wa juu kabisa wa bodi ya kushughulikia mambo ya sukari ametoa onyo kwamba viwanda ni kweli vilisimamisha uzalishaji hapo katikati, lakini hakuna mfanyabiashara ambaye alinunua sukari kwa bei kubwa kama ambayo wanauza sasa hivi. Anachodai yeye ni kwamba viwanda vilisimamisha tu uzalishaji, lakini wenyewe walinunua kwa bei ya kawaida. Sasa ukija kwa wafanyabiashara na wenyewe wanasema sasa hivi wanauza bei kubwa kwa sababu upatikanaji wa sukari umekuwa mgumu, kwa hiyo imepanda kidogo. Sasa huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, lakini yote kwa yote, kwa sababu kuna tani takriban 50,000 ambazo zimeruhusiwa na kupewa vibali vya kuingia, huenda zikapunguza makali hayo ya sukari. Ingine hata hatujui kama imepanda. Haya bwana.
Haya, Babu Duni awang'ata sikio Samia na Mwinyi katika uchaguzi mkuu wa 2025. Nini ambacho amekieleza kuhusiana na uchaguzi huo? Utakipata hapo. Lakini vijana wajitosa miswada ya sheria za uchaguzi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo pia tutagusia hapo baadaye. Wakati mkutano maalum wa baraza la vyama vya siasa ukianza hii leo hapa katika jiji hili la Dar es Salaam, ngome za vijana za vyama vitatu vimeainisha maeneo 10 ambayo marekebisho wanapendekeza yafanyike huko. Secretariat ilivyojaa watu tegemezi wasio na uaminifu ni suala lingine ambalo Mwananchi imeandikwa. Lakini TAWA yasema Wamarekani walioua mamba walikuwa na vibali, na ni katika eneo ambalo ametoa mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA imesema wawindaji wale wawili raia wa Marekani ambao walikuwa ni Josh Boma pamoja na Sarah Boma walikuwa na vibali katika uwindaji waliofanya. Salamu za mwaka mpya za balozi wa China hapa nchini pia ni miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti hili la Mwananchi.
Haya, kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi moja kwa moja tuangalie ukurasa mwingine umeandika nini kikubwa hii leo. Ni kama ambavyo unaona taarifa kubwa katika ukurasa wa mbele inaandika wataalamu watahadharisha kiharusi pamoja na msongo wa mawazo ni kuhusiana na ongezeko la joto Dar es Salaam, ikiwa inasoma nyuzi 33 kwa upande wa Dar es Salaam, 33 Zanzibar, 29 Dodoma, 32 kwa upande wa kule Tanga. Na kweli bana, jua linawaka
Sana.
Sijajua kwa mikoa mingine, ila Zanzibar na Dar es Salaam hali ni mbaya, jua linawaka kweli kweli. Yaani kuna wakati hata uwashe AC, hata bafeni iwepo, unahisi kama haikolei hivi.
Hauwezi kuhisi, na hata feni ikipepea unahisi kama inapepea joto.
Inapepea joto. Yeah. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi na bila shaka kuna undani wa hilo.
Kwa hiyo
Umeandika ongezeko la joto, wataalamu wametahadharisha kiharusi pamoja na msongo wa mawazo. Unajua joto likiwa kali bana, hata usingizi hauji, haulali vizuri. Kwa hiyo unalala ukiwa na usingizi wa mang'amng'amu wanaita.
Na usiombee umeme ukakata au ukaishiwa na umeme.
Afu ukashtuka usingizi. Oe, so poa.
Inakuwa shughuli kweli.
Haya bana. Baada ya hapo tutazame lingine. Anasema anadaiwa kumuua mkewe kwa visu ama mpenzi wake kwa visu afariki dunia. Tumeliona hilo pia kwenye gazeti la Mwananchi. Habari inaendelea kwa undani katika ukurasa wa 3. Vijana waibua hoja sheria, kamati ya bunge yaita wadau kutoa maoni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 hadi wa 4. Tutagusia pia kwa undani zaidi hapo baadaye kwenye mjadala wa mjadala wa shajara. Lakini Zanzibar kujenga shule 25 za ghorofa ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zikiwa zinazungumzia masuala ya elimu. RC Chalamila aingilia kati mgogoro wa Golden Tulip ni miongoni pia mwa taarifa kubwa ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Israel yapunguza askari Gaza ni miongoni pia mwa taarifa kubwa ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Je, ni ishara ya kuelekea kwenye maridhiano ama pengine kupungua kama sio kuisha kabisa kwa vita hii? Bado tutaendelea kujuza zaidi kwenye vipindi vyetu vinavyofuata, lakini pia tukiendelea kuwa na wachambuzi tofauti tofauti. Ibrahim Rabi pia atakuja atatuambia hii inaashiria nini hapo Jumaa, pasi na shaka. Lakini hivyo ndivyo ambavyo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, na makubwa ndio hayo. Bali picha inaonyesha shughuli ya joto ilivyo Dar es Salaam pamoja na baadhi ya mikoa ikiwemo pia Zanzibar. Joto linapiga kweli kweli, sio poa.
Haya, kutoka gazeti la Nipashe tuangalie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, Habari Leo kubwa ikieleza Kinana asema Samia amepeleka fedha nyingi kwa wananchi, asema si dhambi kiongozi kupewa awamu ya pili kuongoza nchi. Majaliwa msifu kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana. Ndio taarifa kubwa katika gazeti la Habari Leo. Lakini waliohitimu la saba waiva Kiingereza, TIC yaja na mkakati mpya uwekezaji, uboreshwaji sera mambo ya nje washika kasi, na uwekezaji visiwa vidogo Zanzibar wafikia bilioni 960, huku taarifa nyingine ikisema wachanganya pombe na Valium kupata stimu. Haya, BOT na benki za biashara kupokea sarafu zisizotumika ni taarifa ambazo zipo katika gazeti hili la Habari Leo. Tugeukie gazeti lingine baada ya hili tuweze kuona nini ambacho kimeandikwa.
Kutoka Habari Leo tutazame ukurasa mwingine wa gazeti la leo ni Uhuru, ambapo ukurasa wa mbele taarifa kubwa inasema maono ya Rais Samia, waziri mkuu ayaelezea jinsi yalivyowezesha taifa kupata utulivu, maelewano pamoja na kasi ya maendeleo kupitia mpango ama mipango mbalimbali. Lakini pia ameyataja baadhi ya masuala makubwa ya kitaifa yanayofanya kuendeleza anayofanya ikiwemo kuendeleza ujenzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere. Na alizungumza hapo jana alipokuwa kwenye jimbo lake kule Ruangwa huko Lindi, na ni jimbo la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, na alikuwa na Abdulrahman Kinana, ni pia mwa viongozi wa juu Chama cha Mapinduzi kwa upande wa bara. Juu kuna taarifa inasema mikakati ya udhibiti magendo yaanikwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3, huku nyingine ikimwonyesha Abdalla, maandishi yakisomeka ahidi uboreshwaji miundombinu sekta ya afya. Ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Kutoka baadaye na miongoni mwa wawakilishi kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, tukitaka kujua pia kutoka kwake mbali na maboresho yanayofanya. Zanzibar ni miongoni mwa maeneo ambayo miaka kadhaa huko nyuma, takriban miaka 20, kwa kipindi cha miaka 20 maambukizi ya malaria yalikuwa chini ya 1%, maana asilimia 0 nukta kadhaa, lakini sasa hivi imeongezeka kidogo. Takriban kuna kesi kama 36 hapo juzi iliripotiwa. Ni ongezeko kubwa kwa visiwani Zanzibar, hakukuwa na malaria huko kabla. Kwa hivyo tutakuwa na mamlaka husika pia watatuambia nini kimetokea, lakini pia nini mipango Ya serikali, wakati pia serikali ikiendelea kufanya hayo ambayo Abdalla ameyazungumza hapo, akiahidi uboreshaji wa miundombinu ya sekta ya afya. Watendaji wakumbushwa kuwajibika ili kuleta matokeo ni miongoni mwa taarifa kubwa pia ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini pia aliyedaiwa kumchoma visu Beatrice naye afariki dunia, tumeliona na limejirejea kwenye magazeti kadhaa hii leo. Dr. Biteko aeleza mchango wa madhehebu ya dini nchini, miongoni pia mwa taarifa kubwa aliyoandika kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Tukimaliza na hii ni nukuu kutoka kwa Kinana, yeye anasema sio dhambi kumwacha Rais Samia agombee 2025.
Kutoka Uhuru tugeukie gazeti lingine na lenyewe Majira, katika ukurasa wa mbele linaeleza kuhusiana na Kinana asema itapendeza Samia akipewa nafasi urais 2025, lakini mwanaume anayedaiwa kuua mpenzi wake Rombo naye afariki. Wapinzani wagomea matokeo urais kule DRC. Heche ajisalimisha polisi, washauriwa kuunga mkono juhudi za serikali Zanzibar. Serikali inathamini juhudi za taasisi za dini nchini, naibu waziri mkuu akisema hivyo Dr. Doto Biteko. TAG Mwenge atoa tuzo maalum kwa RC Chalamila, na ipo taarifa ikisema maaskofu 14 wa kanisa Katoliki watiwa mbaroni kule Nicaragua. Ndilo ambalo limeandikwa katika gazeti hili la Majira kwa siku hii ya leo.